Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe akiwa ndani yetu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Yesu, na Yesu ni Roho Mtakatifu. Mungu yupo katika nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni Mungu Baba, ya pili Mungu Mwana, ya tatu ni Mungu Roho Mtakatifu. Sio miungu watatu, ni Mungu huyu mmoja, lakini amejifunua kwetu na kujitambulisha kwetu kama Baba, kama Mwana na kama Roho Mtakatifu. Naposema kujitambulisha ni kama hivi ninavyoongea na wewe. Mwanangu, umesema unaitwa nani? Unaitwa nani? Hilda. Hilda, unaweza ukaamua leo ukabadilisha jina ukaitwa Rose. Sawa. Sasa nikisema Hilda ni nani? Watasema ni wewe, si ndio hivyo? Nikisema Rose ni nani? Watasema ni wewe, si ndio hivyo? Yeah. Sasa kumbe Hilda sio wewe wala Rose sio wewe, hilo ni jina lako. Wewe mwenyewe ni ile nafsi yako ambayo inakupa kujijua. Tunaposema Mungu katika nafsi tatu, hatuna maana kwamba ni miungu watatu, ni Mungu mmoja, lakini sisi tumemjua na amejishughulisha na sisi katika nafsi tatu. Roho Mtakatifu sasa ana majina mengine. Moja anaitwa mfariji, mwombeaji, anaitwa Roho wa Mungu. Ukisikia Roho wa Mungu, ukisikia Roho Mtakatifu ni huyu. Anaitwa Roho wa kweli, anaitwa wakili ama mshauri.